Hii kitu inaweza ikatokea kwa watu wengi, kwa hiyo nikaamua kuandika na nikaendelea nayo kama hivyo.
Shwari.
Oh yeah. Bana, mimi nina jambo kidogo kwa sababu Domokaya yuko hapa na kiukweli tulikuwa tumeshazoea ukimuona Domokaya lazima pia umuone Mandojo.
Naam. Karibu.
Yeah.
Ilikuwa ni hivyo miaka mingi. Mwenyezi Mungu ampokee, na kisha tukaendelea na hiki kwa sababu huenda kikawa kinatukumbusha vitu vingi sana, na kupitia maua haya Bongo Flava ikawa ni sala yetu maalum kwa ajili ya yeye aliyoko huko. Mwenyezi Mungu aweze kumpokea na amrehemu inshallah.
Silent, silent guys.
Bana, ukimya tafadhali.
Silent.
Vanilla, ukimya. Amin.
Amen.
Bana, tuko vizuri kabisa. Mwenyezi Mungu ampokee Mandojo na mlaze mahali pema peponi. Amin, na mrehemu na madhambi yote ya dunia. Karibu sana Domokaya.
Yeah, baba.
Bwana, tuko sawa? Mara mwisho tunakumbuka Dula tulipiga ile story Dogtown.
Ndio, nakumbuka na mlikuwa Dodoma wakati huo. Leo tunayatoa maua ya Bongo Flava kwa kaka mkubwa Professor Jay Domo na bila shaka najua unayafahamu mengi kumuhusu Profesa. Kwenye matua basi, kwenye mashows ambayo mmeenda kufanya mikoa mbalimbali, ukipewa chini ya dakika 3 kumzungumza Profesa, kumpa maua yake akiwa hai, unaweza kusema nini?
Naweza kusema mengi, lakini ili mojawapo ni muhimu pia kwangu, kwa maana ya mimi na Mandojo, safari yetu ya kwanza ya kuperform kwenye majukwaa makubwa au kwenye show kubwa ilikuwa ni show ya Professor Jay, alikuwa anazindua pale Arusha, na sisi ndio tulikuwa tuna wimbo, na sisi ndio tulikuwa tunapata kusikia wimbo wetu wa kwanza kwa mara ya kwanza tukiwa jukwaani, kwenye jukwaa la Profesa. Alikuwa anazindua albamu inaitwa nadhani Mapinduzi Halisi. Na sisi ndio ilikuwa mara ya kwanza tunapata wimbo wetu kutoka kwa marehemu DJ Skills, DJ Stevie B, na ndio tuliuperform juu ya hilo jukwaa kwa mara ya kwanza. So Prof ni mtu ambaye amefungua njia kwa vizazi vyetu sisi wengine, maana sisi tulifuata baada ya kuona wao wanavyofanya, na amefanya makubwa sana ambayo mimi hata robo bado sijafikisha nadhani ambayo ameyafanya. So he deserve haya maua kupata akiwa yuko hai, na fly kwanza kumuona ana afya, yuko vizuri. Yani nimefurahi kusema kweli, mimi sikupata bahati ya kumuona hata mara moja, hata pale nimekuwa kidogo emotional, I almost cried, lakini nimejitahidi kukaza moyo. Sijamuona na furahi nimemuona akiwa hivi kabisa. Sina mengi ya kusema, lakini nafurahi kumuona akiwa vile pale kwenye crown yake.
Nina kitu Domokaya. Kuna story zinazungumzwa sana kwa wasanii kama ninyi ambao mmekuwepo kwa muda mrefu sana. Na hata Duli alizungumza siku moja hapa kwenye kilele cha wiki ya Bongo Flava akasema wasanii wa zamani sisi tulikuwa tuna upendo sana. Yaani kauli inarudiwa mara kwa mara. Tulikuwa tuna upendo sana. Wasanii siku hizi hawana upendo, lakini sisi tulikuwa na upendo sana. Nataka kujua hicho kitu. Ninyi mliweka nini? Mliweka misingi ipi? Rules zipi mlikuwa mnazitumia mpaka nyie wote mnapendana na hali ya kuwa mnafanya kitu kimoja? Tena kwenye industry moja.
Ukikubali uwezo wa mwenzio ni rahisi kuwa na upendo kati yenu. Ukikubali na yeye ana ukubwa kwa thamani yake, kwa kipaji chake au kipawa chake alichojaliwa na Mwenyezi Mungu. Ukijifunza kukubali uwezo wa mwenzio, lazima hakuwezi kutokea na tatizo wala chuki, kwa sababu obvious alichonacho yeye wewe huwezi kuwa nacho. Na nadhani wasanii wengi ambao tulikuwa mwanzo, kila mtu alikuwa na kipawa cha namna yake na kwa namna tofauti. Watu hawafanani, kila mtu ana style ya music yake, the way they sound. Na nadhani hiyo ndio kikubwa, kuwekeana heshima, kujua ukubwa wa mtu. Kwa sababu nafasi ambayo anapewa mtu na Mwenyezi Mungu nikapewa yeye, yani hata wewe utafanyaje huwezi kunyang'anya. Kwa ukitambua tu ukatanua.
Hii na uko sawa. Naomba kwa kumaliza na wewe pia tupate top 3 yako ya ngoma kali za muda wote kutoka kwa Professor Jay.
Kwanza nilikuwa nikikutanaga na Jay mara zote huwa naimbishwa sana chorus. Chorus ya wimbo ambao tumefanya naye, wimbo ambao tulikodi kwa Enrico. Ndugu zangu mitaani na washikaji maskani, niambie nilipokosea, niambie nilipokosea, sema mapema neno lako nitalipokea, sije nijaje shabiki ukandondosha kimziki.
KG.
Niambie nilipokosea, niambie nilipokosea, sema mapema neno lako nita Baba, huo utakuwa wimbo wangu wa kwanza, lakini wimbo wa pili napenda sana wimbo wa jina langu.
Baba.
Nimekuwa nikiukariri huo wimbo na nilikuwa naupenda sana.
Hebu tunaomba verse.
Sasa hivi naweza nisiruke, naweza nisitoboe.
Wewe piga hata mistari miwili
Sasa hivi siwezi kutoboa.
Domo, mistari hata tatu.
Ya tatu.
Uweke ni upige back, no back back.
Unajua mambo hayo, unaijua hiyo.
Yeah.
Ya tatu.
Lakini pia wimbo wa tulikuwa tunapanga kreti za bia wapambe oshe gari.
Chemsha bongo hiyo.
Chemsha Bongo ni wimbo ambao pia tumekuwa nao sisi.
Yeah.
Kwa hiyo respect to the legend, respect to the Professor Jay.
Yeah.
Uko unique na uko peke yako.
Salute. Salute.
Mungu akuweke sana na akubariki na afya njema zaidi na zaidi brother zangu.
Amina.
Baba
Baba.
Baba.
Jacobs Automatic Voltage Generator.
Generator.
Asante sana Domo Kai, shukrani sana, endelea kuenjoy.
Bana Domo alikuwepo.
Endelea kuenjoy. Haya, sawa. Jamani, bado tupo na profesa hapa, tunaendelea kumpa maua yake ya Bongo Flava, lakini tunaendelea kutoa shukrani kwa wadhamini wote ambao wameiwezesha shughuli yetu hii hapa.
Unaona mtu hapa amesema nimemuona Feruz ana furaha hatari.
Feruzi, John, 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 Feruzi.
KG mlete Feruzi bwana.
John bwana.
Ize.
Wait, come on. Wait. Anaitwa Feruz. Bwana. Mimi nina jambo bwana.
Kabla ya hilo jambo, huyo shabiki ameuliza swali lolote?
Hajauliza swali lolote, alifurahi tu.
Alikuwa anamtaka tu Feruzi aje.
Alikuwa anataka Feruz aje.
Haya, sawa. Ehe, Chokela.
Mimi nilikuwa na jambo moja kati ya wimbo sasa hivi ambao na mimi pia nitamani msurprise Professor Jay ni wimbo wa Nikusaidieje.
Ndio.
Story ambazo zilikuwepo kitaani ambazo nilikuwa nazisikia ni kwamba ule wimbo chorus alitakiwa afanye Sumali ndio apige hiyo chorus.
Okay. Okay.
Sijui nini kilitokea hapo katikati, Sumali akapigwa akazuka huyu jamaa.
Bila shaka ni swali la profesa hilo.
Kwanza natamani profesa alijibia, alafu natamani kuja kujua baada ya huyu jamaa kuambiwa yo, hebu dondoka, uchape sasa ile chorus liondoke, alipokeaje?
Feruzi wewe.
Tuambie kwanza profesa, ilikuwaje Sumali akapigwa bana alafu huyu jamaa ndo akaapia kwenye ile chorus?
Unajua Sumari alikuwaga anaimba lakini alikuwa mpole sana. Na sasa hivi kaokoka anamtukuza Mungu, kwa hiyo ni heri kwake zaidi. Lakini hii ngoma ilikuwa inahitaji mtu wa kurusha yani, na Feruzi namjua wakati ule alikuwa wa moto, umeelewa?
Sana.
Yeah.
Kwa hiyo Majani, Sumari aliingiza kabisa chorus. Majani akaniambia huyu jamaa kapoa sana, ananiogopa nini? Unajua Majani alikuwa mbabe sana. Sasa Sumari alikuwa hajamzoea Majani. Majani akasema, bwana huyu jamaa ananiogopa nini mzee? Kama vipi tumweke Feruzi huko? Wakati huo tulikuwa tumeshatoka kufanya starehe. Hiyo ilikuwa mwaka 2005. Kwa hiyo akapigwa simu moja Feruzi, akaambiwa bwana dude hili hapa, hebu cheza nalo. Ndio kilichotokea ni hii story mpaka leo sio.
Bwana je, wakati unaambiwa bwana njoo uchape ili dundo na profesa uchape chorus, wakati huo unaambiwa Somalia ishaingiza. Kwanza ulijua kama Somalia ishaingiza hiyo chorus, na wakati unaambiwa wewe ulipokeaje?
Ni kwamba unajua kama vile alivyosema profesa, ni kwamba yani Majani ndo aliniita kwa nyuma, bwana kuna ngoma hapa Sheikh chorus inabidi uje kukaa hapa mtu mzima. Mimi sema hiyo sijui nishike hivi au unaita wewe.
Nafikiri uongeze sauti kidogo.
Yeah.
So Majani aliponiita pale studio akaniambia, bwana kuna ngoma hapa Prof Jize inabidi ufanye kitu, umeona bwana. Ya na Prof Jize najua kama hivyo nilikuwa nishatoka kupiga naye starehe. Kwa hiyo nikaona hii ni deni kweli nadaiwa hapa. So aliponipa ile track nikamwambia bwana mimi siwezi kuingiza chorus hapa moja kwa moja. Inabidi nikaiandikie hii chorus. Kwa hiyo akanipa ile beat pamoja na ilikuwa ni beat na pamoja na verse, lakini kwenye chorus nilikuwa mute. So nikaenda nikafika pale maskani kwanza, Daz Nundaz wenyewe wakashangaa kwa sababu mbona ile beat Majani kalipiga hivi?
Biti moja hivi la kiroho mbaya.
Utaimbaje sasa huyu? Mimi nikamwambia mimi nitaimba. Ile huwezi kuamini, ile kazi nilifanya mwenyewe, nikatulia mimi mwenyewe, nikaicheba. Nikasema hii mimi nitaipiga chorus hata kama wana wenyewe wanaona mimi siwezi, lakini mimi nitapita. Ya, nikatengeneza chorus siku hiyo nakumbuka nikaenda kukutana na Professor Jay, nikamsikilizisha chorus, akaniambia hebu niimbie chorus nikusikie, nikamsikilizisha chorus. Akaniambia yaani humo humo, twende studio.
Oh, yeah, umo, umo.
Kwa moja kwa moja akanichukua tukaenda studio, nikaenda kuingiza vocal moja kwa moja, niliingiza vocal goma.
Dar es Salaam, HQ ya Crown Media. Here we go.
Yeah.
What?
Goti na tu, goti na tu. Kwa Mungu wangu na jamii, nimefanya maovu mengi mengi kwa kutumia cheo, naamini cheo dhamana, nisamehe, nang'atuka.
K the DJ on the 1 and 2.
Nimeshaikosea jamii, nikajita Mungu mtu, nikajita nabii, nang'atuka. Mwenyezi kumbuka na nafsi hii, napiga goti na tubu, daima nitakutii, nang'atuka. Ndugu zangu wa Tanzania, mambo niliyofanya yapasi kusimuliwa. Tangu nilipoomba kura kwenye ndiyo mzee, mkanipa na kusababisha uchumi ulegee. Kura zikawa kura, nikaishi kwa milungura, taratibu nikaanza badili mfumo na sura. Nasisitiza sana masuala ya ajira, washauri wangu niliweka matahira na kusababisha uongozi wangu kupoteza dira.
Let's go. Let's go.
Niliona bora uongozi na si uongozi bora, na kila aliyenizidi kwa mali nilimpora. Mambo yote muhimu niliweka yawe ya mwisho na kuwa muumini mzuri wa mauaji na vitisho. Mtu asiyeshindwa katika jambo lolote daima atapata chochote katika muda wote. Nimeshaikosea jamii, nikajita Mungu mtu, nikajita nabii.
What? Nikajita nabii.
Nimeshaikosea jamii.
Come on. What? Let's go. Bring it down, bring it down, down. Bring it down. Get out of town. Young superstar. Ya maadui. Wengine siwatambui jina langu. Jina langu. Jina langu. Let's go. Team Come. Come on.
K the DJ on the 1 and 2.
Na tunatambua 100% kazi kubwa ambayo umeifanya kwenye tasnia hii. Tuna kusupport kwa kila hatua na tumeamua kuandaa siku hii kwa ajili yako ili kukumbuka yote mazuri ambayo umeyafanya, lakini pia kwa umoja wetu tunakwambia pole kwa yale ambayo umeyapitia. Umeonyesha wewe ni mkomavu kiasi gani, na ndio maana tumesikia stori nyingi ukivumilia mazingira mbalimbali yaliyofanikisha safari yako ya muziki. Kubwa ambayo tunakuacha nalo, tunakupenda mno na tunasema asante kwa huduma yako ya hip hop ya Bongo Flava kwa miaka yote uliotuhudumia mpaka hii leo. Sisi tunacho kitu kidogo cha kumbukumbu kutoka Crown Media, kutoka The Throne, na haya ni maua yetu ya Bongo Flava, utaenda kuyaweka nyumbani kama kumbukizi. Tafadhali Momo, naomba umkabidhi Professor Jay, yeye atakuwa wa kwanza kuyatazama maua yake, yaangalie. Na tumeweka hili neno kwa sababu tunajua mchango wa hii kitu. Hii ndio ilikuwa safari Ya Professor Jay kubadilisha kila kitu na historia ikabaki. Mabibi na mabwana, haya ni maua ya Bongo Flava kwa Professor Jay.
Acha wewe.
Oh yeah. Yeah. Hapo sawa, hapo sawa, hapo sawa. Kana ya ziwa na hapo sawa, hapo sawa, hapo sawa, hapo sawa. Come on. Hapo vipi? Hapo sawa, hapo sawa, hapo sawa. Come on.
Kaskazini mpaka East Zuni. Hapo vipi? Hapo vipi? Hapo vipi?
Come on.
Prof, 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 yo.
Asema we. Tunaimba wote, tunaimba wote, tunaimba wote, tunaimba wote, tunaimba. Sema moja, mbili, tatu, twende. Sio kuwa na likizo, msisitizo, hayo sito, haina matatizo. Kwenye raha na shida, kila mitaa, superstar, adui, wengine si watambui. Jina we anaitwa KG the DJ. Tuna press play track tatu kali za
Ukashangaa chemsha bongo kabla hujabagaa ukaduaa. Kwa kifupi nimekulia kwenye maisha kitajiri, wazazi walinipenda, walinipa lile na hili, na tangu nikiwa mdogo nionyesha kwamba na nilikimbia umande kusoma sikuwa na dili.
Come on. Tupu tupu.
Maisha yalikuwa matamu, nilisahau jehanamu, ilitakiwa uwe na hadhi fulani upate yangu salamu. Washikaji niliwakuta maskani kama mzee wazee wenye busara walisema kijana hana nidhamu, hawakuumiza kichwa, niliambia hawatanilisha, hawatanivisha na wajue kama maisha. Mimi ndo mimi, mwendo mdundo, wengine niliona uvundo.
What?
Nilikuwa napanga kazi tabia wapambe wa kali. Demu alinijigonga, mashabiki walinipenda. Nilikuwa natoka mjini kila kiwanja nilichokwenda.
What?
Niliitwa milionea Bill Gates mzee wa kuku.
Come on.
Wapambe akaniangalia wewe mambo ipo huku.
What?
Kila aliyenigasi sikusita kumpatia buku.
What?
Pale kiburi hakutafuna yangu ruzuku. Nilikuwa sikia mama leo mimi kesho Mikocheni. Nilikuwa nabadili balozi ni kweli kesho kwa majeni. Wazee walinishauri nilisema wanga niacheni.
What?
Kama hamna shughuli kasukumeni mkokoteni.
Twende we.
Nitoe roho niepuke hii balaa. Maisha nichezea leo hii nalala njaa. Chemsha bongo kabla hujabagaa. Ukashangaa chemsha bongo kabla hujabagaa. Ukaduaa. Mwokozi nitoe roho niepuke hela niliyoingia wapambe walishangilia. Kwa kuwa nilikuwa na kinga kula nisimama na
Ya bwana sio kidogo, bwana Haule, huyu bwana Haule. Sikiliza. Umezisikia, unaona zimekaa kwake au unaona kuna nyingine kaisahau hapo kwenye top 3?
Kwa kweli mmempa mtihani mgumu sana.
Okay.
Yeah.